Na leo hii kama ilivyo ada na kawaida, ninao wanafunzi kutoka madrasa tu Banu Isra,
Banu Siraji.
Banu Siraji kutokea maeneo ya Mbagala Kiburugwa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na wao hawa wamekuja kutusomea kile ambacho wanachofundishwa madrasani. Kubwa zaidi ni kuweza kuwasikiliza ili kuweza kung'amua walau kwa kile ambacho utakiona kwamba kina faida kwako. Nikukumbushe bado tunazihitaji boksi za tiles, lakini tunahitaji juzuu na masafu pia. Juzuu moja ni shilingi 500, msafu mmoja ni shilingi 6,000, lakini kwenye boksi la tiles boksi moja ni shilingi 22,000. Una nafasi ya kuweza kushiriki kwenye upande wa boksi la tiles. Nambari ni 0659 88 76 92, jina litakuja Saidi Maalim. Lakini kwenye upande wa majuzuu unaweza kupitia kwenye nambari ya Airtel Money ni 0787 45 99 99, 0787 45 99 99, jina litakuja Abdulaziz Mahali. Na moja kwa moja tuanze kupata salamu kutoka kwa wanafunzi hawa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hawa ni wanafunzi wa Banu Siraj iliyoko maeneo ya Mbagala Kiburugwa jijini Dar es Salaam. Na tuanze na mwanafunzi wa kwanza ambaye ni mwanaume, atakuja kutusomea Qur'ani tafsir. Karibu hapo. Karibu mtoto mzuri, karibu kwenye mic hapo. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Toa sauti basi, hebu sogea kwenye mic hiyo. Utoe.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Hassan Mohamed Mbewa, nasoma chuo kinachoitwa Banu Siraji kilichopo Mbagala Kiburugwa, Dar es Salaam.
Una miaka mingapi?
Na miaka 10.
Una miaka 10. Halo? Wa alaikum salam, kwema?
Nzuri. Kama
Marhaba.
anko,
Naam.
mbona huku kwetu sisikii?
Usikii?
Kiredio chetu kinakoroma.
Basi sawa, nitakupigia usikie.
Aya.
Haya, mtoto wa mwanzo huyo. Una umri wa miaka mingapi umesema?
Na umri wa miaka 10.
10. Leo umetuandalia nini?
Nimeandalia tafsiri al-Quran Suratul Mursalat.
Atusomee.
Wal Mursalat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal Mursalat, ninaapa kwa vivumishi vinavyopeleka upepo. Urfa, kwa upole. Hapa wanaokusudiwa ni malaika. Falasifati, ninaapa kwa upepo unaovuma. Asfa, kwa kasi. Hapa wanaokusudiwa ni malaika, kwa sababu kuna kundi la malaika ndio wamepewa amri ya kuvumisha huu upepo unaovuma kwa kasi na kwa upole. Wanashirat, ninaapa kwa malaika, ninaapa kwa upepo unaoeneza mawingu ya mvua. Nashira, kueneza, yaani mvua inapotaka kunyesha sehemu, malaika wanatumia upepo kueneza mawingu eneo ambalo mvua inatakiwa inyeshe. Na kundi la malaika linalofanya kazi hiyo linaongozwa na malaika anayeitwa Mikail. Huyu Mikail ni miongoni mwa malaika wakubwa wanne. Falfariqati, ninaapa kwa malaika wanaoteremka na kile kinachotenganisha baina ya haki na batil. Farqa, kutenganisha, yaani hapa inayokusudiwa ni Qur'an. Qur'an ndio inatenganisha baina ya haki na batil. Falmulqiyati dhikra, ninaapa kwa malaika wanaoteremka na wahai au ukumbusho. Yaani hapa linalengwa kundi la malaika ambalo lilikuwa likiteremsha wahai kwa mitume, akiongoza mkuu wa malaika wote anaitwa Jibril. Udhuran, lengo la Mwenyezi Mungu kusema haya ni kuondosha udhuru siku ya Kiyama, au nudhara, au kuwatahadharisha wanadamu kutokana na adhabu ya Mungu iliyokuwa kali. Innama, hakika si mengineyo, tuaduna, kile mnachoahidiwa, yaani mtafufuliwa, mtahesabiwa na mtalipwa. Lawaqi, ni chenye kutokea, yaani kiyama. Fa idha nujumu tumisat, wakati huo nyota itakapofutwa mwanga wake. Wa idha samaa furijat, na wakati huo mbingu itakapofunguliwa. Wa idha aljibalu nusifat, na wakati huo milima itakapong'olewa. Wa idha rusulu uqitat, na wakati huo mitume watakapokusanywa na kupangiwa hukumu wao na watu wao. Liaji yaumin, kwa siku ujilat, iliyowekewa muda maalum kwa mitume kutoa ushahidi. Siku ya Kiyama kila mtume atakuja na umma wake na atasema, mimi niliwaambia jamani, haya mazuri yafanyeni na haya ni mabaya yaacheni. Wale waliofanya mabaya wao hawakutaka kunisikiliza mimi mtume wao. Liyaumil fasl, siku ya kuweka mambo wazi. Siku hiyo mchawi atajulikana, mzinifu atajulikana, kila uliolifanya siku hiyo litajulikana. Wama adraka, na ni kipi kitakachokujulisha wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ma yaumul fasl, ni ipi siku ya kuweka mambo wazi? Wailu yauma idhil lilmukadhibin, adhabu kali siku hiyo itawapata wale wenye kuikadhibisha au kuikanusha siku hiyo. Alam nuhlikil awwalin, hivyo hatukuangamiza wale wa mwanzo waliofanya makosa, yaani watu wa Firauni, watu wa Nabii Nuhu na watu wa kaumu Lut. Thumma, kisha nutbi'uhumul akhirin, tutawafatishia na wengine kuangamiza wakifanya makosa. Kadhalika, hivyo hivyo, nafalu bil mujrimin, tunafanya kwa waovu. Na haya hadi leo tunayaona, watu wanaangamizwa kwa vimbunga, tsunami, matetemeko ya ardhi, wanaofanya zinaa wanaangamizwa na ukimwi. Wailu yauma idhil lilmukadhibin, adhabu kali siku hiyo itawapata wale wenye kuikadhibisha au kuikanusha siku hiyo. Alam nakhluqukum, hivi hatukuwaumbeni nyinyi watu mimai mahini, kwa maji yaliyokuwa dhaifu ambayo ni manii.
Haya, sadakallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasul al-karim. Watakie asubuhi njema watu watatu.
Namtakia baba yangu mzazi anaitwa Muhammad, namtakia mama yangu anaitwa Mariam, nawatakia na wanafunzi wote wa Banu Siraji Madrasa.
Nakushukuru sana.